By the way, I don't gamble, ndio kwa gambo yangu ya kwanza bukua milioni, nitakuwa naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu.
Sawa, Baba Levo naye pia nadhani ni mshikaji wako sana ambao huwa mnaambatana mnapokuwa mnaenda kwenye mishe za kasino kasino hivi. Yaani mtu wa kubeti pia. Zile milioni 500 alizosemaga kwamba ulimnyang'anya wakati mkiwa kasino, sasa ndio muda wake nadhani naye kuzitumbukiza.
Kiukweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka pete. Baba Levo is my friend. Wewe hata mtu umsikia anazungumza vipi, HARMONIZE hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza HARMONIZE kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh? Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja hivi mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi sensema, kama kutegemea ndio unaona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that.
Kumbe pale sio kwa David.
Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya basi kikiwa kinawika basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako lakini kikawa na faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo nilivyosikia sio mambo ya polisi, ni nimeingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Alafu mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona mbona hizi imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, lakini pia awe naye pia mlipa kodi ili aweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious me and Baba Levo.
Okay. Sawa. Baada ya hii kuna watu ambao wanatamani kufahamu biashara ambazo anazimiliki.
Ngapi hilo? Sema muda utotosha, nimegundua. Vido.
Mimi na swali hapa.
Sawa.
Niulize.
Go ahead mami.
Mimi naitwa Hania, natokea Voice TV.
Ndio.
Hongera kwanza kwa hicho ambacho umekiamua, lakini nilikuwa na swali kwamba wewe ni Muislamu na hicho hapo ni kamari, vipi kwa upande wako wa dini? Lakini pia kwa umethibitisha kwamba watu pekee ambao wanawainua wasanii ni waandishi wa habari, lakini katika fungu lenu la 10 waandishi wa habari hawa hawa mnakuwa mnawasahau. Naona mama ntilie, bodaboda, vipi kwa upande wa waandishi?
Sawa kabisa. Kiukweli naomba kiukweli kabisa. Naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Ni maswali mazuri kwa. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini, dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya betting. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema. Lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Umeona? Kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu. Ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe. Atatusamehe. Naamini wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii. Ya, nadhani ni shapu. Lakini pia kwenye swala la waandishi wa habari, kiukweli dadangu umegusa kwenye mshono.
Na sikuficha, wakati nakuja hapa njiani nilikuwa nashauriana na manager hapa, kama anasema uongo manager ataniambia. Kwa sababu kwa nini tusifanye draw pale pale kwa waandishi wa habari? Kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndo wana usafiri yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Akanambia sasa cha kufanya muda utatuacha. Kwa hiyo cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tukishatafuta usafiri twende Mbagala kwenye event, sababu pale jua ni kali. Tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe wapate pikipiki moja. Yaani tujue kabisa kuna mwandishi wa habari wa media fulani ameshinda pikipiki. Si umeelewa? Dadangu, I'm serious. Sikutani wallahi billahi. Tuko na dalili njiani tukasema basi ndio maana tumekuja na costa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuhakikisha usafiri twende kule. Moja ni ya waandishi. Twende pale kutakuwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, bukubuku zenu hizo hapo. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia katika hizi pikipiki za King Lion at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi kisema bana kuna press, anawasha chombo anawahi, anapakiza wengine wawili, tunaripoti habari na tunasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo dadangu, hilo ni la msingi na nalifanyia kazi, na niwaombe tu kwamba tukimaliza hapa press basi chuma iko nje hapa, tuende tukaburudike, lakini pia mwenye bahati kwa kama kuna mzee wa kumpigia kijijini atie dua kidogo. Mambo ni watu wengi bana, usipomshirikisha Mungu haya yanakuwa ni magumu pia. Ndio kama aliombi Mungu, lakini si mbaya kumshirikisha. Bana, hata vitabu vyenyewe sema mtu anajitahidi ndo anapata bana. Kwa hiyo jitahidi, kama kuna shangazi ambaye unajua kabisa nikimpigiaga simu nikimwambia leo nina mchongo, akisema nenda, mpigie tukio tunatoka hapa. Swali lingine.
Karibu.
Asante. Mimi nina maswali kama matatu, kama ukinipa nafasi naweza nikazidisha.
Go ahead. Sawa.
La kwanza kuhusiana na event yako iliyofanyika Mlimani City, kuna baadhi ya watu uliwaalika na hawakufika. Labda kwa upande wako ulijisikiaje, ikiwemo Diamond, Zuchu na baadhi yao ambao hawakuweza kufika. Kwako ulijisikiaje ukizingatia mtu mkubwa kama rais wa nchi aliweza kufika, lakini wao hawakufika? Hilo la kwanza. Niunganishe yote ama utajibu?
Hilo bana, kiukweli bana, binadamu hatima yetu.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.